Siku zote haki inaenda na wajibu. Ni kawaida kwa sisi binadamu kuwa hodari sana wa kuzitambua na kuzidai haki zetu, wakati mwingine hata kwa kuwalaumu wengine, na tunakuwa wepesi wa kusahau kutimiza wajibu wetu. Nasisitiza kupitia mkutano huu niwakumbushe makandarasi kuwa waadilifu na kuzingatia weledi na maadili katika utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha miradi hii inapokamilika inalingana na thamani ya fedha iliyotumika. Ni muhimu sana tukalizingatia hili, hasa tunapokuwa tunahitaji kuijenga sekta yetu ya ndani, makandarasi wa ndani. Tunahitaji kujenga uwezo mkubwa, lakini pia tunahitaji kuaminika. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata kazi ambazo za ujenzi au shughuli nyingine yoyote, tunapaswa kuhakikisha kwamba hizi kazi kwanza zinatekelezwa kwa wakati, lakini pia zinakuwa na ubora unaotakikana. Kwa hiyo ni muhimu sana mkalizingatia hili ambalo pia litaleta uaminifu, kwa maana ya kuaminika na wadau mbalimbali ikiwemo serikali, kwamba mnaweza mkatekeleza wajibu wenu na bila kusukumwa, lakini kwa kiwango kinachotakiwa na kwa wakati. Ndugu msajili, naomba nitumie hii fursa pia kuomba waajiri kote nchini kutimiza wajibu wao katika mikataba. Kwa asili ya kazi ya ujenzi, mkandarasi anaonekana na watu wengi zaidi, hasa umma, kwa sababu ndiye mtu wa mwisho katika utekelezaji wa mradi. Ndiyo maana mara nyingi inapotokea kosa lolote katika mradi, mara nyingi lawama huelekezwa kwa mkandarasi, hata kama yalikuwepo mapungufu mengine ya kimkataba. Kwa hiyo niwaombe waajiri wote nchini watimize wajibu wao kuanzia kwa kufanya maandalizi sahihi ya miradi, usimamizi mzuri wa miradi na kuharakisha matakwa ya kimkataba kama vile kuwalipa makandarasi kwa wakati, kuhakikisha kwamba yote ambayo mmekubaliana yamekubalika kwenye mikataba, waajiri waweze kuyafanyia kazi kwa kadiri mikataba ilivyosainiwa.
Kauli mbiu ya mkutano ilikuwa kujenga uwezo wa makandarasi wa ndani, mafanikio na changamoto. Katika mkutano huu tulikuwa na jumla ya washiriki 320 ambao miongoni mwao washiriki wasio makandarasi ambao wengi walikuwa ni waajiriwa, kwa maana kwamba watoa kazi waliotoka kwenye taasisi za umma ambazo zinafanya kazi karibu na makandarasi, na taasisi binafsi walikuwa ni 96, lakini makandarasi walikuwa ni 224. Kufika kwenu mmejua changamoto ambazo makandarasi wanazo na mmeweza kujibu baadhi ya hoja za makandarasi na mmejua kabisa makandarasi wanahitaji nini na wanakwama wapi. Kwa hiyo naamini mtakaporudi kwenye madawati yenu mtakuwa mnajua mnafanya kazi na watu wa namna gani na muwasaidie wapi na muweze kushirikiana vipi.